Nashukuru Mungu kwa matokeo ya leo kwa sababu tulijiandaa na mchezo, niliwajenga wachezaji wangu kisaikolojia ili kupambana na hali yoyote itakayotokea ndani ya uwanja. Lakini namshukuru Mungu kwamba amekuwa upande wetu, tumeshinda. Si haba, renji 27-9, tuna renji ya goli nyingi mbele. Kwa hiyo mchezo huu umekwisha, tuna furaha tumeshinda, lakini tunajiandaa na mchezo unaofuata. Tunajua mchezo unaofuata ni mgumu kwetu, lakini Mungu ataendelea kuwa upande wetu, tunaamini pia tutashinda. Hali ya hamasa kwa kweli ilikuwa, morali ilikuwa juu tangu kabla ya mchezo, na baada ya mchezo pia morali imeendelea kuwa juu kwa sababu wameshinda. Laiti wangeshindwa, kwa kweli ingekuwa kazi tena kuwarudisha kisaikolojia, lakini kwa kuwa wameshinda, basi naamini hali ya upambanaji inaongezeka miongoni mwao. Kama mwalimu, wapinzani wetu hawakuwa wabaya. Hawakuwa wabaya, ila mimi nachoamini kwamba sisi tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu kuliko wao. Kwa sababu ukiangalia fitness yao, landing foot yao, ukiangalia passing zao na namna wanavyoshika vyumba, kwa kweli tumewazidi. Sisi tulikuwa mfumo wetu niliowaambia wachezaji wangu, tunapokuwa na mpira tunatanua uwanja, tunapopoteza mpira tunaubana uwanja. Kwa hiyo wapinzani waliingia kwenye mtego huo, tukawa tukibana uwanja, tunawapa space ndogo ya kucheza mpira. Kwa hiyo tumewini.
Tunafurahi kwa ushindi tulioupata siku ya leo. Ingawa mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kushinda kwa ushindi wa magoli 27-9. Tumejiandaa vizuri kwa mechi inayofuatia. Pia tutafanya vizuri kwa kuwa tutajirekebisha pale tulipokosea na tutaenda kuongeza bidii zaidi. Kwa kweli morali ipo juu sana, na kwa kuwa hii ilikuwa ni mechi yetu ya kwanza na tumepata ushindi kwa mechi ya kwanza, kwa hiyo mechi zinazofuata ni ushindi. Hakuna mechi itakayokuja mbele yetu tutakaipoteza.